Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu ambayo ni Everybody Newz YouTube channel. Na mimi ni Mbike na kukaribisha sana uungane nami katika makala hii fupi inayomtambulisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda kuwa kama shujaa wa siku ya kimataifa ya watoto waishio mitaani hapa nchini Tanzania. Leo Aprili 12, 2018, ulimwengu unaadhimisha siku ya kimataifa ya watoto waishio mitaani. Siku hii huwa inaadhimishwa kila inapofika tarehe 12 mwezi Aprili kila mwaka, na mwaka 2018 ukiwa ni mwaka wa 8 tangu siku hii ianze kuadhimishwa. Siku hii ni maalum kwa watoto waishio mitaani na wadau wote kuzungumzia masuala yanayohusu watoto waishio mitaani, ikiwa ni pamoja na njia za kuwasaidia watoto hawa. Kuna sababu nyingi ambazo zinasababisha ongezeko la watoto waishio mitaani. Zifuatazo ni chache tu, hasa hasa ikiwa ni mojawapo ya sababu hizo ni kutengana kwa familia, ikiwa ni pamoja na wanaume kuwatelekeza watoto wao bila ya matunzo yoyote wala kuwapatia matumizi wake zao kwa ajili ya kuendelea kuwatunza watoto. Hivyo kutokana na ugumu wa maisha, basi watoto hawa wanajikuta wakiangukia katika swala zima la kuombaomba mitaani na kushindwa kupata mahitaji yao kama watoto ambao wanazunguka tu kuendelea kutafuta misaada. Nchini Tanzania, jiji la Dar es Salaam ni miongoni mwa sehemu zinazoongoza kuwa na watoto wengi sana wanaoishi mitaani. Kwa kuliona hilo basi, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda aliamua kuwaita wanawake wote wajitokeze ili kusudi kufika ofisini kwake kupata msaada wa kisheria utakaosaidia watoto hao wasiokuwa na hatia kupatiwa haki zao za kimsingi. Jumatatu ya tarehe 9, jiji la Dar es Salaam lilikumbwa na mshtuko mkubwa pale wakazi wa jiji hilo pamoja na Watanzania wote kwa ujumla waliposhuhudia mamia ya wanawake waliotelekezwa na waume zao wakimiminika katika viunga vya ofisi ya mkuu wa mkoa ili kupatiwa msaada wa kisheria. Hakika tukio hili lilionyesha ukubwa wa tatizo nchini Tanzania na hasa katika jiji la Dar es Salaam, jiji ambalo linaongozwa na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda. Kuendesha kampeni hii ndani ya wiki ambayo kuna siku ya kimataifa ya maadhimisho ya watoto waishio mitaani kunamfanya Mheshimiwa Makonda kuwa shujaa wa siku hii ya kuadhimisha watoto waishio mitaani. Azimio lake kutokomeza watoto waishio mitaani mkoani kwake na kutambua kuwa watoto hawa wanahitaji kupatiwa haki zao za kimsingi. Hili ni jambo kubwa sana ambalo linafanya kupaswa mkuu wa mkoa huyu kupongezwa kupitia uamuzi wake huu ambao aliufanya. Uamuzi wake umesababisha kufanya maamuzi pia ya kuweza kuwapatia watoto hawa kadi za bima za afya. Hii ni kutokana na kuonyesha jinsi gani ambavyo kuna umuhimu kwa watoto hawa kuweza kupatiwa matibabu pale ambapo watakuwa wanaugua au watakuwa wanahitaji msaada huo wa kiafya. Mheshimiwa Makonda ameonyesha mchango wake mkubwa sana katika kutokomeza tatizo hili la watoto waishio mitaani. Tafadhali tumuunge mkono shujaa huyu. Ni zamu yetu mimi na wewe kutimiza wajibu wetu katika kutokomeza tatizo la watoto waishio mitaani. Hongera sana Mheshimiwa Paul Makonda, na tunakuombea sana kwa Mungu aweze kukushika mkono katika kupigania vita hii ya watoto waishio mitaani, kwani limekuwa ni tatizo la muda mrefu, lakini wewe umekuja na umeliona linafaa na unaweza kulifanyia kazi. Basi Mungu aweze kukuongoza, kwa sababu vita hii ni vita ambayo ina watu wengi ambao wanakupinga, lakini bado umeonyesha moyo wa dhati katika kupigania swala hili. Karibu nikukumbusha tu wewe ambaye bado hujasubscribe katika YouTube channel yetu kuweza kusubscribe sasa, kwa sababu tutakuwa na habari nyingi zitakazotufikia na kuweza kukupatia pale.